Nataka niwashukuru ndugu zangu wote ambao mmefika kwenye sherehe yangu jamani. Today I'm so happy. Yebogo auogopi. Sina tu cha kusema jamani, nataka tu niwashukuru. Yaani muwe na moyo kama huu jamani, msiishie tu kwangu. Tabia hii endelee mpaka mwisho, na yeyote anayetaka kujiunga nasi aje, lakini tuna masharti. Jamani, oneni manoti, kwani hamuogopi? Waambie, waambie. Jamani, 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 Kundi ya Mariti. Hii ni kundi ya Mariti jamani. Oye!
Happy birthday to you.
Nataka niwashukuru ndugu zangu wote ambao mmefika kwenye sherehe yangu jamani. Today I'm so happy. Yebogo auogopi. Sina tu cha kusema jamani, nataka tu niwashukuru. Yaani muwe na moyo kama huu jamani, msiishie tu kwangu. Tabia hii endelee mpaka mwisho, na yeyote anayetaka kujiunga nasi aje, lakini tuna masharti yetu. Hey, nakwambia hajiamini. Ndio hivyo jamani, hii inaitwa kundi ya wa rich woman. Rich. Kuko tofauti ya boss na rich. Hii ni kundi ya marich woman jamani. Asanteni sana kwa wote mliofika.
Okay.
Eh bana, hello, mambo vipi? Mimi naitwa Simon Damas Tiger Mtumbadi. So leo Utaipenda TV imeamua kutembelea madada zetu, kama unavyoona wamependeza sana, mmepoa sana.
Asante.
Mmepoa. Eh bana, kama gisi unavyoenda kuona kuna vibe la kutosha. Mimi siwezi nikasema kwamba nianze kutafsiri kuna nini kipindi ambacho wahusika wapo yani. Eh? Mapiskali wa Kansas City Missouri, matajiri, nikikumbuka neno mnaikumbuka vizuri. Matajiri wa Kansas City Missouri wapo hapa.
Hujakosea jamani, hujakosea.
Kwa watajitambulisha wenyewe alafu mengine yataendelea. Kwa nitamani kujua tena kwa mara nyingine. Japo mimi nawajua lakini kuna wengine hawajawajua bado. Wanatamani tena kuwajua kwa mara nyingine tena ni wakina nani. Kwa nitamani mjitambulishe tena upya.
Kwa jina?
Natamani kujua kama ni kundi gani, vitu kama hivyo.
Oh, hii ni kundi ya ba jeune femme Kansas City, Missouri. Yeah.
Kama kundi ya Kansas City Missouri hapa mlikuwa na kitu gani? Kwa maana nimeona tena mko tena upya tofauti na mwanzo.
Mwanamemba wetu ni siku yake ya kuzaliwa kama happy birthday yake. Kama kikundi ni lazima tusherehekee pamoja.
Au kumbe mmeamua kuja kushirikia pamoja na mwanamemba wenu.
Ndio.
Kuna nilitamani kumuona mwanamemba hapa afike kwanza hapa, kameramani amshike vizuri vizuri. Vipi dada?
Safi sana tu.
Umepoa? Za kupendeza.
Ni nzuri.
Nakuona unawaka vizuri.
Kawaida yangu.
Naweza kuuliza swali moja la kizushi hivi, kwenye birthday yako ulikuwa yani umejipangaje yani mpaka ukafikia kwenye hatua kama na hii?
Sio kujipanga sana kivile, lakini nilijitahidi kadri na uwezo wangu. Yes.
Labda gharama ambayo ulitumia kwa haraka haraka inaweza kuwa kama dola ngapi hivi?
Sio chini ya 2000.
2000?
Yes.
Sure.
Yes.
Ni ukikuwa pamoja na kina dada wa Jeune Femme wanakuwaga na vitu vikubwa vikubwa. Hakunaga kitu cha rahisi. Unaona? Nilitamani kwanza kuweza kuuliza kwa sababu nimeona kuna sare mpya tofauti na ile ya mwanzo.
Nyie muogopi?
Yeah. Kama ni wewe ogopi? Yeah. So ukienda kuangalia sare ni mpya tofauti na ya mwanzo. Sijui hilo pigo wazo lilitoka wapi, wazo wa kupiga pigo kama na ile.
Tunavaa sare mpya kwa sababu ni sisi tunafanana sare mpya kwanza.
Mmefanana wapya.
Tuliona hatuwezi vaa tena vitu vya ovyo ovyo. Tunapaswa tuvae vitu vinafanana na uwezo wetu. Yaani vinatufanana sie. Ujene wetu na nguo zetu zifanane.
Kwa labda gharama ya hii ilikuwa ni dola ngapi? Gharama hizo.
Hey, acha kugusia hapo. Hapo ni gharama kubwa.
Ya, unajua mimi nafanyaga nikikutana na nyinyi nakuwaga natamani niweze kujua gharama ya vitu vyenu. Kwa maana nyinyi ni watu ambao mnakuwaga mnatupiga vitu vikubwa vikubwa yani.
Ya, si unajua gharama, unajua hizi nguo kuko copy na original. Hata nikikwambia eti hii nguo ilinunulika hela kadhaa, watu watabisha, watasema no, kwa sababu yeye kuna ya $20 atapenda kusema nani ya $20.
Labda hiyo ni ya ngapi?
Wanaangalia material.
But it's not same. Haiko same, haiko sawa sawa.
Tunataka
Material hii na hiyo nyingine iko tofauti sana.
kwa labda hiyo yako ilikuwa ngapi?
300.
Hawa ni tuko hapa unajua vitu vyao. Siwezi kusema kwamba wanatupiga, hapana. Hawa ni watu ambao wanakuwaga wako serious na vitu vyao.
Yes. Ndio maana nilikwambia material, uangalie material.
Hii material labda ilitoka wapi? Shein ilitoka wapi? Vitu kama hivyo.
Wapi shene?
Yeah. Yeah.
Google tu.
Tugugo.
Nigeria.
Hizi zinafanana kutoka China. Najua hamjawahi kutuangusha hata mara moja.
Kuko kitu cha China na kuko kitu cha Nigeria.
Yeah.
China wanaleta maproduct yenye iko fake sana. Lakini hii inatoka sehemu ya Europe na ndio inatokea China, ndio huko nani ndo wapi?
Nigeria.
Nigeria ndo wameshona na sisi tukaoda. Kwa hiyo waambie wote watakaoona hii sare kama na yenyewe wako na hii wasifananishe na hii kwa sababu hii ni material tofauti na hiyo ya wakwao.
Okay, labda mtu ambaye amefanyiwa happy birthday labda anaweza akakuwa na jina gani? Labda jina yake ambaye ni nani? Mtu kama huyo ni nani yani? Tujue hata kwa majina, watu wanatamani kujua alikuwa nani, ilikuwa happy birthday ya nani, vitu kama hivyo.
Kwa majina mimi naitwa Shilipa. Lakini ukitaka kunijua zaidi niite Rich Woman.
Rich woman.
Yeah.
Labda umefikisha miaka mingapi kwa sasa?
92. 92, wewe uogopi?
Ama unaona kubaliana naye huyu kwa hii miaka? Pisikali kama yeye anaweza kuwa na 92 kweli?
Jamani, miaka ni namba tu.
Kwa
Ehe.
Mishagas.
Eba, ni somo ongeaji sana. Hii ni kundi ya Majeni Family kutoka Kansas City, Missouri. Nilitamani pia kuweza kujua, najua kuna zawadi ambayo mlitoa, labda nyinyi michango ilikuwaje mpaka mkafikia kiasi kile ambacho mliweza kukitoa pale, mkakitaja pale kiasi kama kile. Michango ilikuwaje, labda hapo mwenyekiti anaweza akatuambia.
Nakumbuka awali tulikuambia sisi tunakuwa na michango yetu. Na pukikuwa shughuli ni lazima tuchukue kwenye mchango wetu. Na ndio tulikuja hivyo kwa kutoa.
Kwa hiyo ile hela mlitoa kwa mchango tu mkakuja mkampatia. Kwa labda kwa mchango, kwa akaunti yenu kulibaki bure ama ndo ilikuwa yote mmeamua kuangushia kwa
Haiwezi baki bure.
kwa mmeacha maokoto mengine?
Ni lazima sisi wenyewe tunavaa hivi tukose kuwa na maokoto ndani ya account.
Kwa labda hii ni mara ya ngapi kufanya tukio kama na hili?
Kwa najua ni mara ya pili, mara ya tatu. Ya tatu. Ya kwanza tuliangalia mwana mimba wetu alikuwa mzazi. Ya pili wakatualika, hii ni ya tatu sasa.
Kwa labda hii tukio itakuwa endelevu ama ndo imeishia hapa hapa hivi?
Kawaida.
Kila siku.
Hii ni ya kawaida kila mwaka, kila siku.
Yeah.
Oh. Labda ni mtu wa aina gani ambao nyinyi kama Machine Fam mnaweza mkamfanyia tukio kama na hili?
Kwa nje ya kundi
Yaani naweza nikasema hata kwa nje ya kundi ama ndani ya kundi, ni mtu wa aina gani labda ambaye labda mnaweza mkamfanyia tukio kama na hili?
tunamwangalia tu, ila hatubagui, ila tunaangalia mazingira yake jinsi ilivyo. Yeah.
Kama
Sio tu kila mtu ni mtu tu anatualika.
kwa labda mnachagua watu wa kufanyia tukio kama
Yeah, tunaweza chagua tukiangalia.
kwa labda mtu wa kufanyia nani tukio kama hili anatakiwa kuwa na kigezo gani hasa labda?
Kuna wengine ni washamba shamba. Sasa utaenda kwa mtu mshamba.
Kwa mnachagua wale ma rich women.
Yeah, kama wanaendana na sisi.
Oh, sawa. So labda nakumbuka kipindi cha nyuma mliniambia kwamba akaunti yenu ni kubwa na kushapita muda mrefu sasa hivi, sijui kwa sasa akaunti yenu inaendeleaje, labda maendeleo yenu ya kundi yakoje kwa sasa?
Yapo juu.
Yaani mshakuwa kiasi cha juu.
Yeah, Mungu anasaidia.
Kwa labda mafanikio gani ambayo mliyapata kwa hiki kipindi kwa kuhusu kundi yenu?
Kundi yetu sio eti ya mafanikio kivile ti tunauzisha tunafanya nini? Ni kikundi tuna save. Tuna save tena inatoka mle mle ndani ya kikundi.
Kwa labda hamjawahi kupata, hamjawahi kuluzi chochote, mnakuwaga tu.
Amna, ipo fresh. Yeah.
Kwa labda kwa kipindi hiki kichache, changamoto gani ambayo labda mlikutana nayo nyie kama wanakundi wa Jeune Femme?
Sidhani
Yaani kila kitu kiko sawa.
kwa sasa hivi hatujakuwa na changamoto, maybe baadaye inaweza tokea. Si ni binadamu. Lakini kwa sasa hivi tupo sawa.
Kwa labda wale wanamemba wapya, kuna wengine ambao labda wamejiingiza ama kuna ambao walitoka kwenye kundi lenu ama ni aje?
Kundi yetu ya kuna wanamemba wawili wametoka, ila kuna wengine rasmi kwa hii wiki wanaingia.
Kwa lakini hawakushiriki kwenye hiki ambacho kimetokea hapa.
Hapana.
Au labda ilikuwa nini, walikuwa hawajaweka mchango, vitu kama na hivyo.
Wapya.
Ni wapi?
Bado tulikuwa kwanza tunajadili kama kikundi. Unajua ukipata mwanamemba mpya unaleta ripoti. Tunaikaa gisi tulivyo, tunajadili yupo sawa la yupo sawa, na tunakubaliana na kundi yetu. Unamhitaji wala muhitaji. Wakisema yes anaingia. Wakisema no hakuna. Hata mmoja akipinga hakuna.
Okay. Eh bana, kama unavyoona hapa tunaendelea kupiga mastori na wanamemba wa Jeune Femme, dada zetu kutoka Kansas City, Missouri, matajiri kama gisi ninavyoanzaga kuwaita. Ni matajiri, wamepoa vitu kama na hivyo. So labda nitamani kuweza kusikia neno moja kutoka kwa wanamemba wa Jeune Femme. Mmoja labda anaweza akawa na kitu cha kutuambia sisi ambao labda hatujafikia lengo la kufikia kama hapa, yani hatujafikia hatua ya kuwa kama hivi. Kwa sisi ambao labda tuko wa kina mama ama tuko wa jeune, hatujafikia kuwa kwenye hatua ya labda na sisi tujiunge hapa, labda tunachukulia sura tofauti tofauti kwa hiki ambacho nyinyi mnakifanya. Labda sisi ambao labda yani tunatizama ambacho mnakifanya, but lakini sisi hatujachukua maamuzi ya kujiunga na nyinyi, labda hatujui kitu gani mnakifanya, labda mmoja atuambie kuhusiana na kile ambacho mnakifanya tena kwa njia nyingine, ili watu waelewe zaidi nyinyi wakina nani.
Oh.
Tofauti na mwenyekiti, kuna mtu mwingine labda anataka tueleza kuhusiana na hilo kitu,
Nana.
lakini anapendeza sana kutuambia kuhusu hilo. Yeah. Yeah.
That's the girl.
Okay. Mimi kinitazambia batu. Hii kundi yetu kwanza ni kundi ya upendo. Hatukwaki na bile ya masuzano masuzano. Jua kwa mwanamke wengine akiingia mkundi anakia kuvuruga. Sasa humu mkundi yetu havina vya hivyo. Ukitaka kujiunga na sie, unatuma request yako, tunajadili gisi ya kuangalia gisi kama utaweza ingia, tunaangalia hali zako, tunaangalia mwenendo wako wa kuishi. Kama uko mtu mzuri na baki accept kundi yote, tunakuingiza. Baki kataa, hakuna pingamizi, yani hivyo unakuwa rejected mkundi yetu, habatakubeba.
Kwa labda vile tabia ndo ambayo inakuaga ni kibali tosha cha kujiunga na kundi yenu.
Na tuko na sharti zetu. Sasa hivi tunavala hivi. Tunavala hii, sio hii tu ndio tutakuwa navala. Tuko na manguo nyingine tutapenda tuvale. Kwa sasa ndo nakia mkundi yetu na labda ile manguo tutavala uivalaki. Sasa hivyo wewe ushakuwa contraire na sie deja. Il faut ukuwe na ukiitika masharti ya kundi. Masharti ya kundi kikushinda hauruhusiki ukali kundi yetu ya.
Okay. Kwa labda kuna ambao waga wanakuja kujiunga lakini wanashindwa na masharti wanaondoka.
Ya, bia sie tunavaaka vyote. Tunavaa masuruali, masketi. Sasa kama yule anataka kujiunga na valaki suruali, hivyo unaona kundi na mfanana.
Ya, labda wale wa maombi hapo hivyo hawastahili kuingia hapa.
Na wa maombi sisi, kwani wa maombi ni nini? Sisi wote ni wa maombi. Wa maombi kwa kuna utadhani explain wa maombi ni nini?
Ya, wa maombi sidhani kama anaweza kuweka wigi, sijui kama anaweza kuweka hivi vingine. Kuna watu ambao hawawekagi vitu kama na hivyo.
No, wigi kuhusiana na mambo ya kichwa ni kupenda kwa mtu. Sio lazima. Lakini kimavazi ni lazima juu hauwezi vala tofauti na watu wengine. Tunaona sisi wote tunavaa manguo ya kufanana. Ijapokuwa eti ni rangi tofauti lakini ni nguo moja.
Ya, sasa hivi tusingevala hivi mwingine ndio tuvalie jipe ama tuvalie pantalo no. Kile kitu tutapanga mgrupe sisi wote kuvala ndio tunavala hicho hicho. Kwa hiyo akiitika na hiyo masharti yetu, sio tunaungana hivyo hivyo.
Kwa labda nyie wa Jeune Femme waga mna vikao mara ngapi kwa wiki ama kwa mwaka?
Inadipendi sasa, inadipendi na mama president wetu jinsi atatupanga.
Au mnakuwaga mnakutana mpaka kile kipindi ambacho mnaandaa tukio ndio mnakutana?
Hapana, tunakutana nako.
Kwa wiki mara ngapi?
Sio kwa wiki, kazi za huku Marekani utaviweza.
Hapo ndamsaidia.
Kama
Okay, sie tuna group. Na mara mingi tunakuwa na asiliana ndani ya group. Mpaka kama tufanye kikao tunaelewana juu si wote ni wafanyakazi. Tunachukua ile muda ya watu wenye wako na kalikizo kidogo, tunajadili. Ila mara mingi tunakuwa ndani ya group.
Okay. Na kumbuka kipindi cha mwanzo ulituambia kwamba mnaandaa sherehe kubwa kubwa, najua ulisema hivi na nukuu. Naandaa kitu kikubwa zaidi ya kubwa. No, sijui mmeishia wapi, sijui maandalizi yenu yameishia wapi ama yanaendelea mpaka wapi?
Kwa kifupi utamoje wa chini yangu. Naye aseme neno.
Yeah. Nakumbuka kipindi cha mwanzo mlisema kwamba mnaandaa kitu kikubwa sana. Yaani sherehe kubwa zaidi ya ile ambayo mliifanya mwanzo. Sijui labda maandalizi yenu mnaiandaaje hiyo sherehe yenu mpaka hivi mmeishia wapi?
Ndiyo, hayo maandalizi bado yapo, hatujaitengua, bado tungali nazidi kujiandaa kwa sababu tulete kitu kizuri kwa watu.
Kwa labda bado, yani bado mnaendelea kujipanga mpaka sasa.
Ndiyo, bado tunaendelea.
Kwa labda kwa hiki ambacho mlikifanya leo akijawapunguzia ile spidi ambayo mlikuwa mnaandaa kwa kile ambacho kinakuja.
Hapana, kwanza naona kinatupa spidi kubwa sana na tuende na kasi kubwa sana.
Kwa labda nitaka kuongelea kuhusiana na mchango labda pengine. Nyinyi mlisema mmetoa kwenye mchango wenu na mnaandaa kitu kikubwa. Labda kwa hizi pesa ambazo mlizitoa hapa, labda pengine zimewapunguzia account imeshuka labda pengine.
Haijashuka kwa sababu mara nyingi huwaga tunachangiza kabla ya kutoa kwa accounts.
Okay.
Tunachangiza kisha tunafanya kitu kama hichi ambacho kimeonekana kwa leo.
Okay. Eh bana, nisiwe na maswali mengi ya kuuliza. Unajua mimi waga nafanya nikifika sehemu katikati ya watu mpaka nivuruge kidogo. Nimeona wameamua kupoa lakini sitaki kuwapoza. So naamua kuwavuruga kidogo. Nilitamani mtu wa kwanza niweze kumfahamu mtu ambaye waga mkiingia kwenye vikao mkasema tunataka tuvae nguo fulani. Yeye ni mtu wa kwanza kupinga. Nitamani niweze kumjua. Kwa sababu najua kwenye kundi hapa kosagi yule mtu akusema ya
Labda nikujibie hiyo.
Wabishi.
hapa kosagi yule mtu akusema hapana hiyo haina sawa. No, ule mtu natamani niweze kumjua.
Acha nikujibie kuhusu hilo swali.
Yeah.
Kuhusu vitu ya kupinga kwa grupu yetu kwanza viko haki.
Lakini unajua hapa kosagi yule mtu.
Mtu hawezi pinga juu ya masharti yetu ilikuwa kile kitasemewa tunafuata hicho hicho.
Unajua kipindi ambacho mlichagua hii nguo kulikuwa na nguo mbili ama tatu, sivyo?
Kama ni nguo tatu ama mbili, ni sisi wote tunasimamia tubebe hii ama tubebe, na tuliongozana sisi wote tuvale hii na ndio tulivala hii kwa leo.
Kwa hiyo njia kusema kwamba ule mtu ambaye anasemaga hapana tusibebe hii hakuagi kwenye kundi yenu.
Hawezi kuwa juu sharti za kwanza mwenyewe anazijua. Akitaka pinga tutamsomea nani? Liste ya masharti yetu na tanyamanzi.
Na vipi ule mtu ambaye anakuaga mzungu ndio kwenye kazi yenu ama kwenye kundi yenu ni nani? Ni nani akisema tuvae hii, tuvae hiyo ni nani? Ni nani? Ni nani?
Ni mzungu ndio huyo hapo.
Kama wewe.
Yaani mkichagua nguo yeye awaga apinge. Twende hivyo hivyo ni nani?
Yaani mimi wakisema kwamba mimi ni mzungu ndio, naweza nikasema ndio.
Hata gunia mnamvalisha.
Kwa sababu gani? Unajua mi sina upinzani wowote. Wakija na nguo yoyote tofauti na chupi navaa.
Kifupi anajiamini kwa
Najiamini kwa mavazi yoyote mi navaa.
Yaani kila kitu unakubali kiko poa.
Mi nipo, yani nipo honi, nipo wazi muda wowote kwa chochote.
Okay. Na
Kwa sababu hili kundi nalipenda sana na kila wanachokifanya mi nipo makini sana.
hivi kati yenu nani ashai kupigwa kwa sababu ya kundi?
Kupigwa?
Hatupigwagi.
Yeah. Akaja mfano kwenye kikao akakaa alafu akafika nyumbani akapigwa.
Upigwa na nani?
Na nani?
Kupigwa si unajua hapa kuna mtu ambaye ameolewa.
Kifupi hayupo.
Tumeolewa.
Wote mmeolewa?
Yeah.
Labda hakuna mtu ambaye ashai kuguswa kidogo sana kundi.
Haijawahi kutokea.
Sawa, hiki kikundi kabla hujaingia mume wako lazima ajue.
Yeah.
Sasa atakupigaje?
Na mume wako ndio anakupatia hela ya kuuza mavazi, yeye ndio anakuleta kwenye kama hivi hapa, kila mtu ameletwa na mume wake. Sasa atakuchapaje? Na kila mtu akimaliza hapa, sherehe imemalizika, kuja unichukue.
Sasa unajua okay, hawa ni kama gisi unavyokwenda kuangalia, hizi zilikuwa ni swali za kuangalia kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Na nitamani kuweza kusikia labda ikisema kwenye kundi yetu tukiweka nguo fulani fulani, ni mtu ambaye anakuwa anasema sipendi hiyo. Nitamani kuweza kujua, ila nilitumia njia tofauti ili niweze kupata majibu kiurahisi zaidi.
Oh, naona hizi sura zote hapa zitakataa nguo.
No. Lakini nimefurahi sana kuongea na Machine Farm tena kwa mara nyingine. Eh bana, hii ni Utaipenda TV na ukiangalia hapa kila mtu, siwezi nikaruhusu mtu atoke hapa bila kuongea. Ni kitu ambacho waga nakataa. Unaona? Ni kitu ambacho nakataa. Kwa hiyo ningetamani hata nisikie sauti ya mtu mmoja. Bora useme hata ni hivi tu. Ya. Vipi?
Safi.
Umepoa?
Nipo.
Gharama shilingi ngapi?
Ah, hey. Mabosi lady hawa bwana.
Ya ngapi? Yaani dala ngapi kama hivyo?
300 ameshaongea pale, ni sare hapo.
300. Kwa labda kitu ambacho kimetokea hapo umekichukuliaje?
Ndio. Poa sana, tumefurahi kuja kusherehekea pamoja na rafiki yetu.
Okay, so tumeona kitu ambacho mmekifanya. Vipi kama ikitokea kipindi labda ya kushirikisha watu wengine wanatamani washiriki lakini sio wanakundi, vipi kuhusiana na jambo kama na hilo mnalifikiriaje nyinyi kama nyinyi?
Kushiriki kwenye sherehe yetu au kuingia kwenye group.
Ya pengine labda mnaweza mkaandaa sherehe, alafu kuna wale watu ambao labda sio wanakundi lakini wanatamani yani kushiriki tu kama hivi.
Ndio.
Sisi tumekuja kama Utaipenda TV lakini hatuhusiki kwenye hiki kitu.
Kwenye sherehe.
Lakini kuna namna nyingine naweza nikasema nimeona video fulani wameposti wa Jeune Femme, na mimi natamani siku fulani na mimi labda nifike pale nitembelee pale. Natamani kusikia neno kuhusiana na jambo kama na hilo.
Tunawakaribisha tu. Hawezi fukuza mgeni, hapana. Kwa sababu nakumbuka hata kambini wa mchiriko akikuwa anacheza pale, sie wote tulikuwa tunasogea na hatutafukuzwa. Kwa hiyo tunawakaribisha, hakuna shida.
Okay. Ebane, yeni Utaipenda TV chama la wana, nilikuwa na Majeunes Femmes kutoka Kansas City, Missouri. So nisio mwongeaji sana, niseme tu niwatakieni sherehe njema na nimefurahi sana kumeet tena na nyie, kuongea na nyie na yani wape tano tu kwa sababu tuko kwenye sherehe. Yaani wapishi, wapishi kameramani
Ududu mwingi.
Kuna wapishi wetu.
tunawasubiri, mngewapisha sisi tupige nao story kidogo tusikie hata masauti.
Wapishi mtu Hey, arota.
Eh?
Iwe.
Yeah, bana, kama gisi unavyokwenda kuona, nilikuwa hapa wakaniambia kwamba wapishi wana kitu chao wanataka watuambie. Ila nilitamani kuuliza kabla sijaendelea, nitamani kujua kwanza kwa majina, alafu mambo mengine yataendelea.
Ndio. Mimi kwa jina naitwa Fatuma Fitina, mkaaji wa Kansas City, Missouri.
Unaishi Kansas City, Missouri?
Ndio.
Kwa labda unajishughulisha na nini?
Kisa unavyoniona hapa, mimi najishughulisha hapa na mapishi, mama mpishi. Leo tuko kwenye sherehe ya birthday ya dada anayeitwa Shilipa. Leo ni siku yake ya kuzaliwa. Boss lady haiko kwenye kundi ya mama Jeune Femme.
Okay. Asante. Kuna dada yangu mwingine hapa natamani aweze kujitambulisha kwa majina. Sijui unaitwa nani dada yangu?
Kwa jina naitwa Riziki Huseni, naishi Kansas City, Missouri. Mama watoto wawili, Johari and Charles.
Na mume?
Mme nina mme.
Okay, asante. Sijui unaitwa nani dada yangu?
Mimi kwa majina naitwa Neema, mimi ni mkaaji wa Kansas City, Missouri.
Labda kazi yako.
Mimi kazi yangu kwa siku ya leo ni mpishi.
Okay.
Tulikuwa kwenye sherehe ya happy birthday ya Boss Lady.
Labda nitamani kuuliza swali moja, sio kwa wingi. Nitamani kuuliza tu labda kwa hiki ambacho mnakifanya, ni endelevu ama ndo mwisho hamtofanya tena?
Huu utakuwa ni uendelevu.
Kwa labda unaweza kuwaambia nini wale watu ambao wanatamani waweze kufanya kitu kama na hichi kwa wakati ujao?
Yaani watu ambao wanatutazama hapa, nataka kuambia sisi kama wapishi, wakitaka mapishi mazuri wapigie watu wa Kansas City. Kwa jina naitwa Feti tena, wakikosa kuita Fatuma Feti, nipo tayari kwa maandalizi ya maandazi, sijui chapati, sambusa, Pilau, yani ipo tayari kabisa. Kwa Nicole.
Okay. So labda neno moja kwa wale watu ambao wanakutizama, wale watu ambao wanajua kipaji chako, wameshasikia kipaji chako kwa sasa, utoe neno moja kwao, labda pengine. Labda na cha kuongezea hapo.
Cha kuongezea tunasema jamani, sisi ni kamati ya maandalizi, tunapiga kila kitu chote kile, sio eti tunabagua. Hata ukileta vingine tu vile vinahitaji vipigiwe tunapiga. Jamani, karibuni muzidi kutusapoti kwa kazi yetu hapa Missouri, Kansas.
Okay, ebane, hawa ni wapishi kutoka Kansas City, Missouri, na ulikuwa nami Simon Damas Tiger Mtumbadi katika kuongea na wadada wa Jeune Femme kutokana na kile ambacho amekifanya leo, happy birthday ya dada fulani, dada yetu fulani, nitamtaja jina hapo na utamuona. So nisiwe mwongeaji sana, ni appreciate sana kwa kile ambacho mmekifanya na muendelee kufanya kile ambacho mmekusudia kufanya. Labda nisiwe mwingi wa kuongea sana, labda pengine kuna kitu ambacho mnatamani kusema tofauti na hiki ambacho mlisema hapa.
Na maana hapo mupite huko mwende na kula eh.
Okay.
Ha? Kuna kingine?
Sisi tunataka tuseme tumeshukuru sana watu wa
Utaipenda TV.
Utaipenda TV, mzidi kuwa na uendelevu wa hivi, tunaipenda TV yetu. Kwa sherehe nyingine tunawakaribisha mje kwa mashamsham.
Okay, asante sana. Bane, hii ni Utaipenda TV chama la wana. Ulikuwa nami Simon Damas Tiger Mtumbadi.